Tuelekee katika taarifa hii nyingine muhimu sana, ambapo kufuatia habari zilizosambaa mitandaoni katika wilaya ya Namtumbo za mwinjilisti anayesema watoto wasiende shule kwa sababu Yesu anarudi, askofu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la kusini mwa Tanzania, Mchungaji Dr. Godwin Lekundayo ameelezea msimamo wa kanisa hilo katika suala la elimu na haki za mtoto kwa ujumla. Taarifa zaidi na Onesmo Milanzi.
Kwa sababu hii ni haki yake ya kimsingi, na ndio maana sisi serikali tuko hapa kujiridhisha kwa nini haendi shule.
Asante.
Sasa wewe tusaidie sababu inayokufanya huyu asiende shule, ili basi na sisi tuone kama ina mashiko, basi tuone namna ya kufanya.
Hili swali kujibu kwa mtu ambaye haamini imani ya Waadventista wa Sabato anaweza asielewe vizuri, lakini aliyepo ndani ya imani anaweza akaelewa vizuri. Kwa mimi naishi sawasawa na kile ambacho kimeandikwa, maana tunajua mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno kutoka kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa imani yangu mimi nitathamini, kwa sababu maisha sio tu katika ulimwengu huu.
Wazungu wanasema bila kuweka reservation yoyote. Tunathamini elimu, tunaitaka elimu, tunawataka waumini wetu waendelee kutumia facilities, vyombo vilivyoko vya kuwapatia elimu, wasisite hata kidogo. Na wale ambao wanasikiza kwamba Waadventista wa Sabato wakoje, Waadventista wa Sabato wanathamini elimu. Wito wangu kwa wazazi
Kupitia taarifa iliyoitoa kwa umma, Mchungaji Dr. Godwin Lekundayo amesema kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini kwamba elimu kwa sasa ni hitaji muhimu, na kwa kuthamini jambo hilo nyeti, ndiyo maana kanisa lina taasisi za elimu ngazi zote hapa nchini zinazofanya vizuri katika malezi na taaluma.
Kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini kwamba elimu katika dunia hii ya sasa ni ya muhimu, tena ni haki ya mtoto. Katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13 tumekaziwa kuwa tumkamate sana elimu, na kwa hivyo kanisa linashikilia ama linatii hilo lililohimizwa na maandiko matakatifu, na katika kutii huko ndiyo maana kanisa limekuwa na taasisi za elimu katika ngazi mbalimbali na ambazo zinafanya vizuri katika malezi na katika mambo ya taaluma vile vile.
Aidha, ameongeza kuwa watoto na watu wote kwa ujumla wana haki na wajibu wa kutumia kila fursa ya kupata elimu ya dunia huku wakijiandaa na ulimwengu ujao, na kwamba kuwanyima watoto elimu katika dunia ya sasa ni kuwanyima haki yao ya msingi.
Hivyo msimamo na msisitizo wetu ambao hatuusemi kwa kumumunya maneno ni kwamba watoto na watu wote kwa ujumla wana haki na wajibu wa kutumia kila fursa ya kupata elimu ya dunia hii wakijiandaa kwa ajili ya ulimwengu ujao. Hata hivyo, kuwanyima watoto elimu katika dunia ya sasa ni kuwanyima haki yao ya msingi.
Hivi karibuni mkuu wa wilaya ya Namtumbo Ngolo Malenya amefanya msako wa wanafunzi ambao hawajaripoti shule za msingi na sekondari vijijini, ambapo katika hali isiyo ya kawaida ilipofika kijiji cha Chengena kwenye msako wa nyumba kwa nyumba amebaini uwepo wa Eric Manyanya mwenye miaka 33, mwinjilisti wa kanisa la Country Living ambaye amefungua kanisa kijijini hapo akiwahubiria wazazi wasiwapeleke watoto shule kwa kuwa Yesu Kristo atarudi muda sio mrefu kuchukua kondoo wake, hivyo badala ya kwenda shule wajiandae kumpokea Yesu. Onesmo Milanzi, EATV.
Bwana ni mwema, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV. Basi nipende kualika kabisa haraka haraka kuweza kuona kwamba viongozi wa kanisa la Wasabato wametoa msimamo kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika kijiji kile cha Namtumbo, na wameweza kusema kwamba msimamo wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kadiri walivyozungumza, na kila mmoja amesikia kwa sababu ni media zimetangaza na zimesambaa kwa kiasi kikubwa. Lakini mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, kwa sababu Mungu ameweza kutupatia hekima kuhusiana na haya maswala, hatuwezi tukanyamaza kimya na sisi kuweza kusema kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na sasa hivi kinaendelea huko mitandaoni. Kwa hiyo hatuna budi kuisimamia Biblia ili tuone kwamba yapi ni majibu sahihi, kwa sababu Hawa watu wameonekana huko na wakaweza kushikwa huko na serikali, lakini tunaona kwamba viongozi wa kanisa la Wasabato wametoa msimamo ambao tutaupima kwenye msimamo kweli wa kanisa la Wasabato kuhusiana na swala la elimu, kwa sababu hatuwezi tukayaficha haya mambo mpendwa, tutanyamaza mpaka lini? Wakati ukweli unazidi kukanyagwa chini. Kwa hiyo hatuwezi kusimama na kukaa tukashindwa kusema wakati ukweli upo wazi. Katika kitabu kile ni cha Isaya 62, tutaenda tu hapo haraka haraka kuangalia kwamba nini kinachoendelea. Isaya 62 mstari ule ni wa 6, anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Sasa mpendwa, nataka nikwambie kwamba msimamo wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuhusiana na swala la elimu. Najua wapendwa, ifikie wakati tu tuwe wa kweli, na hii sio vita, hatupo hapa, hatumchukii mtu. Sio vita ya kimwili hii, hii ni vita ya kiroho, ni vita ya kimaandiko. Lazima tuangalie Biblia inaelekeza kitu gani, kwa sababu wapendwa, unapotangaza tu kwamba msimamo wa Adventista wa Sabato ni huu, ni kweli ni viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini kama watu ambao tunaamini kuhusiana na Waadventista wa Sabato, lazima tuchunguze kwamba hivi hizi kauli ni za kweli, kwa sababu wengi wamejengewa mifano kwamba kiongozi ndiye tamko la mwisho. Wapendwa, historia inaonyesha kabisa kwamba hata viongozi huwa wanakosea. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba viongozi wako sahihi kuhusiana na hili swala. Na wapendwa, katika hili swala leo tutalizungumzia juu ya kile walichotamka viongozi wa Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo kuhusiana na serikali inalichukuliaje, tutalizungumzia siku nyingine au kipindi kingine kwa kadri majawabu yatakavyokuwa yamerudishwa kuhusiana na msimamo huu tutakaosema hapa kuhusiana na kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu mpendwa, Kikwete aliwahi kuzungumza akiwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mahali fulani, na akasema masuala ya dini na serikali msiyaunganishe pamoja. Hawa watu wamekamatwa kule, wameeleza kabisa kwamba wao wanachoamini ni hiki. Sasa ukizungumzia imani usihusianishe kabisa na masuala mengine, lazima ujifunze imani ya huyu mtu alafu angalie sasa yeye kama anaamini hivyo, na wewe kwenye serikali unasema serikali haina dini, ila watu wake wana dini, na hao watu wake wenye dini ndio wamekueleza wanachokiamini. Kwa hiyo hapo utakuja uangalie kwamba lazima wewe kumbe wanaamini hivi na Mungu wao ndio anawaelekeza hivi, lazima uwafate wao, waache wao na imani yao. Lakini ukianza kuwashurutisha ukasema kwamba mimi ninachoamini ni hiki, fata hiki, hiyo inakuwa tena ni jambo lingine. Kwa hiyo ni sawa na mtu kama unamsaidia kwa sababu hiyo elimu wao wanaodai wanaitoa elimu ni kwamba wanawasaidia. Sasa mtu unapomsaidia huwezi ukamlazimisha tena. Yaani kwa mfano tuwe tunatembea barabarani unikute na mzigo ukaniambia naomba nikusaidie mzigo, mimi nikakataa, huwezi ukanishurutisha naomba nikusaidie kwa lazima, au ukanipiga kwamba naomba nikusaidie. Hapana. Mtu ukiomba, ukimtaka kumsaidia akawa hataki kutokana na sababu zake, unamwacha. Kwa hiyo haya ni masuala ya imani. Kama mtu umemkuta ana imani yake ndio anaamini hivyo, huwezi ukamlazimisha. Mbona waganga wangapi wapo huko wanaishi waganga mapolini huko, wala hawadili na masuala mengine. Kwa sababu gani? Wameachwa na wenyewe wana imani yao. Kwa hiyo mtu ukimkuta na imani yake na amejifunza hivyo, lazima ukae umuulize anachoamini ni nini, ili umsaidie zaidi, lazima ujue imani yake. Sasa naomba mimi ni leo nitabezi tu kwa hawa viongozi ambao wanadai kwamba kanisa la Wasabato msingi wake au imani yake inaamini juu ya hii elimu inayotolewa na dunia. Sasa naomba hapo tusikilizane kwa makini wapendwa, na nitaomba tu Mungu akupatie usikivu, kwa sababu hili sio swala la ubishani, Ni swala tu la maandiko. Tutatoa maandiko, tutatoa vithibitisho, na kama tutakuwa tumezungumza uongo, wapendwa, tujibiwe kwa maandiko. Tujibiwe kwa maandiko, sio kwa maneno, kwa sababu nimeona viongozi wetu wamezungumzia habari tu ya maneno kwamba Waadventista wa Sabato tunaamini hivi. Sisi tutatoa uthibitisho wa kile Waadventista wa Sabato tunaamini kuhusiana na maandiko. Sasa naomba tutulie kwanza, kwa sababu unajua wengi wameaminishwa kiongozi akosei. Hapana, hata kiongozi anaweza kukosea. Hata huko kwenye ngazi zingine, huko kwenye mambo mengine, viongozi mara ngapi wanakosea? Wangekuwa hawakosei, basi wasingekuwa wengine wanaachishwa kazi huko katika nyanja mbalimbali. Watu wanawatoa viongozi kwa sababu wanaona wanakosea mahali fulani. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya dini sio kwamba kiongozi hakosei, hata kiongozi anaweza akakosea. Na Mungu akusaidie, anisaidie tuwe wapole. Hata kiongozi sikiliza, kuwa mpole. Kwa hiyo turudi tuangalie misingi ya imani kweli ya Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Sabato tutakuja tuangalie chimbuko lao wapi kabisa, kwa sababu msingi mkubwa ni Biblia ndio, lakini kuna watu ambao ndio kupitia Biblia wakaweza kufunua kitu fulani mpaka leo Waadventista wa Sabato wapo, na ni elimu ambayo tunajifunza, vitabu ambavyo tunavisoma ndio vinatusaidia kujua kwamba imani yetu ni ipi, na mtu yeyote akiwa Mwadventista Msabato lazima ajifunze hivi vitu ili aweze kujua. Sasa mimi nisiende mbali, ngoja nikimbie tu haraka haraka kwenye mwongozo wa kanisa hili la Wasabato, na nitaenda tu kipengele ambacho bado kinaaminiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Na tukumbuke wapendwa, kwamba ukweli unakuwepo wazi, ila kadiri siku zinavyoenda watu wanashusha ukweli. Wakiwa wanashusha ukweli na baadhi ya vipengele, basi wanafanya imani kuonekana kama sio imani ya kweli. Kwa hiyo leo hatuwezi kunyamazia kimya hili, imefika wakati sasa inabidi tuongee kwa sababu maandiko yapo. Hebu twende sasa kwenye hiki kitabu cha mwongozo kwanza, alafu tuone mwongozo kwanza unasemaje wa kanisa la Wasabato, ambao kuna kipengele ambacho katika kipengele cha imani za msingi kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato kuna msingi mmoja tutaenda kuangalia kwamba hawajaubadilisha. Kuna vitu vingine tutajifunza siku nyingine kwa wale ambao mnahitaji kuelewa, kwa sababu kila kukichwa vitu vinabadilishwa na ushahidi upo. Kwa nini tuendelee kunyamaza kimya, wapendwa? Hatuwezi kunyamaza kimya kuhusiana na hili swala. Sasa naomba twende kabisa kwenye msingi huu wa 18, msingi wa 18 kwenye hii kanuni au mwongozo wa kanisa. Msingi wa 18 unasema hivi, nitausoma afu tuupime sasa na uhalisia wao waliosema. Unasema hivi karama ya unabii. Hakuna Mwadventista msabato asiyejua kama kuna karama ya unabii. Kwa hiyo pitia msingi wa 18, anza kusoma. Unasema hivi, sikiliza. Moja kati ya karama za Roho Mtakatifu ni unabii. Unaona? Anasema karama hii ni alama ya kulitambua kanisa la waliosalia. Karama hii ni alama ya kulitambua. Umeona hicho kitu? Kumbe karama ya unabii ni alama ya kulitambua kanisa la waliosalia. Anasema na ilidhihirika katika huduma ya Ellen G. White. Ilidhihirika katika huduma ya Ellen G. White kama nani? Sikiliza, kama mjumbe wa Mungu. Kwa hiyo kumbe Ellen G. White kanisa la Waadventista wa Sabato wanamjua kama mjumbe wa nani? Wa Mungu. Sikiliza, maandishi yake ni chanzo endelevu cha ukweli. Kumbe maandishi ya Ellen ni chanzo endelevu cha ukweli kilicho na mamlaka, kilicho na mamlaka. Weka kichwani haya maneno, kilicho na mamlaka. Kiongozi, hebu sikiliza haya maneno, kilicho na mamlaka ambacho hulipatia kanisa moja faraja, uongozi, maelekezo na marekebisho. Umeona hivi vitu vinne hapo vimeandikwa kwenye msingi kwamba maandishi ya Ellen G. White hulipatia kanisa faraja, uongozi, maelekezo na marekebisho. Umeona hivyo vitu vinne? Sasa hivi vitu vinne tuone vitakuwa vimebezi wapi, kwamba haya maandishi ya Ellen G. White yamebezi wapi? Sikiliza, yani yameegamia wapi? Sikiliza.
Pia yanabainisha kwamba Biblia ni kipimo cha kupimia mafundisho yote na hali ya kiroho. Umeona? Kwa hiyo kumbe maandishi ya Ellen G. White yanabainisha kwamba Biblia ni kipimo cha kupimia mafundisho yote na hali ya kiroho. Kwa hiyo kumbe maandishi ya Ellen G. White ambaye ndiye nabii ambaye Waadventista wa Sabato ambaye hayupo anamwamini Ellen G. White kwamba ni nabii, sidhani sasa huyo kama anasema kwamba ni Mwadventista Msabato, kwa sababu Waadventista wa Sabato ukisoma historia yao leo, hatutajifunza hiyo hiyo, hatutajifunza leo, lakini huwezi ukamluka Ellen G. White. Ndio maana ameandikwa humu mpaka kwenye huu msingi wa 18. Sasa Ellen G. White kuna vitabu ambavyo alipewa maono, alifunuliwa. Ili sio jambo la kuweka kificho, alifunuliwa. Sasa kuna mambo ambayo alifunuliwa. Leo nitaenda kubase kwenye hiki kitabu. Hiki kitabu ni cha Ellen G. White, kinaitwa Fundamentals of Christian Education, kwamba misingi ya elimu ya Kikristo. Unaposikia misingi ya elimu ya Kikristo, maana yake mtaala umo humu, sababu hata kule utaona kwenye wale waliokamatwa kule waliulizwa, nyinyi elimu yenu ni ipi? Walisema kwamba wana elimu. Sasa hii ndio ilikuwa elimu ya Waadventista wa Sabato. Naomba unisikilize, kiongozi ambaye anakipinga hiki kitabu akomenti au aje kabisa atoe somo tuone kwamba hiki kitabu kweli ni cha kina nani. Nenda kwenye maduka ya vitabu ya Waadventista wa Sabato wote waulize, naomba kitabu cha Fundamentals of Christian Education, watakupatia. Labda kiwe kimeisha, watakwambia tunakuagizia. Kwa hiyo hiki kitabu kipo. Hiki kitabu ndio msingi, kinaonyesha msingi wa elimu ya Kikristo ambayo Waadventista wa Sabato wamepewa na Mungu kupitia Ellen G. White. Sasa tutaona kwamba je, hii misingi iliyomo humu kwenye hiki kitabu inatuelekeza tubezi kwenye nini? Naomba tukimbie kabisa kwenye hiki kitabu. Ukipata muda wewe kisome chote hiki kitabu, ukikipata kisome chote, ndipo utajua imani ya Waadventista wa Sabato inaelezea nini kuhusiana msimamo wake wa elimu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa naomba tuingie sasa kwenye hiki kitabu kwa sababu wengi wametumia na nimesikia kiongozi anasema kabisa kwamba mkamate sana elimu, na analitumia hili fungu. Kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato anasema kwamba analitumia hili fungu kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zako, maana yeye ndio uzima wako. Anafikiri ni elimu hii ambayo tunaipata kwenye shule hizi za kiserikali. Wapendwa, hapa narudia tena, tusichanganye kabisa imani na masuala ya kiserikali. Tukichanganya hapo, wapendwa, hatutaenda sawa hata siku hii moja. Imani ina mambo yake, serikali na yenyewe ina mambo yake. Kuhusiana na elimu pia, hizi dini zina mafundisho yake. Sikiliza sasa, twende haraka haraka, usije ukafikiri kwamba tunaongea vitu ambavyo havijaandikwa, vimeandikwa, na tutaenda kuangalia sasa. Kwanza hili fungu huwa linatafsiriwa vibaya. Biblia inaposema mkamate sana elimu, kusema mkamate sana elimu haikumaanisha kwamba ile ni elimu hii inayopatikana kule. Kwa nini? Hebu turudi hapo kwenye hilo fungu vizuri kabisa, fungu hilo la Mithali 4 mstari wa 13 ambao anasema kwamba mkamate sana elimu maana yeye ni uzima wako. Sasa ili fungu naomba tusome kabisa ili tusije tukawa tumeenda kwa namna tofauti. Ngoja tuliangalie haraka haraka hapo. Kitabu ni cha Mithali 4 mstari wa 13. Mithali 4 mstari wa 13 anasema hivi katika kitabu hiki cha Mithali 4:13, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Hebu nikuulize tu mpendwa, hivi elimu ambayo inakupatia uzima ni elimu gani? Lazima urudi kwenye Kiingereza. Anasema hivi kwenye Kiingereza, take fast hold of instruction. Natumia Biblia ya King James Version. Ukizungumzia King James Version, Wasabato wote wa Adventista wanafahamu. King James Version ni Biblia ambayo ni toleo la kwanza kabisa ambalo lilileta tafsiri nzuri kutoka kwenye lugha ya asili.
Hii Biblia itafute tu, inaitwa King James Version na utaangalia ili be published kwenye mwaka 1611. Sasa inasema hivi, take fast hold of instruction. Instruction, unaona hili neno instruction, maelekezo. Sasa haya maelekezo ndiyo yanaitwa elimu, kwa Kiswahili wameyaita elimu, ambayo hata ukienda kwenye Biblia ya kisasa, kwa mfano Biblia ya kisasa wao wanasoma soma tafsiri za kisasa, japo tunaangalia sana kwenye lugha asilia na tafsiri yake ilikotoka, lakini kwenye hata Biblia ambao wanadai ni ya kisasa, sikiliza yenyewe Kiswahili ilichoweka kwenye hii inaitwa Habari Njema, Good News, na yenyewe tutaangalia yenyewe imetafsirije hapo, maana kujua ukweli lazima ulinganishe huku na huku, ndipo utajua ukweli. Bila kulinganisha hutajua. Anasema fungu la 13, hiyo hiyo Mithali 4:13, anasema zingatia mafundisho ya hekima na usimwache aponyoke, mshike kwa makini, maana yeye ni uhai wako. Zingatia mafundisho ya hekima. Wao wametumia mafundisho ya hekima, ambao hata fungu la 10 wao wameandika, mwanangu, sikia na kuyapokea maneno yangu ili upate kuwa na miaka mingi ya kuishi. Sasa unaweza ukaangalia kwamba anayezungumzia huyu ni nani? Mwanangu. Sisi ni watoto wa nani? Biblia ni neno la Mungu, maana yake Mungu ndiye anayezungumza, Mungu ndio anatuelekeza. Kwa hiyo anapozungumzia instruction, maelekezo ni ya Mungu. Kwa hiyo maelekezo ya Mungu haya ndiyo yanaitwa elimu na haya ndiyo uzima, kwa sababu maneno ya Mungu ni yanakupatia uzima. Hauwezi ukapata uzima wa milele umeacha maandiko matakatifu ambayo ni neno la Mungu. Lakini sasa hebu tuendelee tuone kwamba kwenye huu msingi ambao unakubali kabisa msingi wa kanisa la Wasabato wa 18 ambao unasema nini? Karama ya unabii. Tuone hasa kwenye unabii, nabii ameelekezwa nini kuhusiana na elimu, msingi wake ni nini? Sikiliza sasa kwenye kitabu hiki cha Fundamental of Christian Education, twende tukaone sasa kwamba anasemaje Mungu kuhusiana na kile ambacho sisi tunatakiwa kukiamini. Basi twende moja kwa moja kabisa katika kitabu hiki na tukaone kwamba Mungu ameelekeza kwa namna gani. Sasa ukisoma kitabu hiki cha Fundamental of Christian Education, tutaanza ukurasa ule wa twende ukurasa wa 381 aya ya kwanza. Naomba nitasoma haraka haraka ili isichukue muda sana. 381 aya ya kwanza. Sikilizeni wapendwa, wale ambao mna komenti bila kujua imani ya Waadventista wa Sabato, na wasi msifanye hivyo. Lazima msome kwanza, mjue imani yao ni ipi, wanaamini kitu gani. Uwe mpole usikilize, kwa sababu kuna watu wanakurupuka wanasema hao watu ni wajinga. Sio wajinga mpendwa, chunguza vizuri, unaweza ukajikuta wewe ndio unakuwa huna ufahamu. Wale wana ufahamu wa kile wanachokiamini, maana wamejifunza. Kwa hiyo lazima utoe muda kweli kuwasikiliza, kama wao walivyosema hiki kitu, lazima utoe muda uwasikilize. Kwa hiyo ukitaka kuwasaidia wasikilize, ila ukitumia tu nguvu hapo hautakuwa unatengeneza. Kwa hiyo hebu sikiliza, anasema hivi, nina mambo. Huyu ni Ellen G. White, amepewa maelekezo na Mungu. Wasabato wanamwamini vizuri, wananielewa. Sikiliza, anasema nina mambo ambayo ningependa kuyawasilisha mbele yenu kuhusu elimu. Sikiliza sasa Ellen alipopewa na Mungu kuhusu elimu ya Waadventista wa Sabato. Sikiliza vizuri, anasema nina mambo ambayo ningependa kuyawasilisha mbele yenu kuhusu elimu. Walimu katika shule zetu wana heshima kubwa kwa waandishi na vitabu ambavyo vinapatikana katika taasisi zetu nyingi za elimu. Sikiliza, na kweli yule kiongozi amesema tuna taasisi za elimu. Sikiliza sasa, hii elimu na taasisi za Wasabato waliambiwa watumie vitabu gani wafundishe. Sikiliza, anasema hivi taasisi zetu za elimu na kuuliza makapi ni nini kwa ngano. Unaona alivyoambiwa na kukuuliza makapi ni nini kwa ngano. Sikiliza, Bwana ametupa maagizo ya thamani zaidi katika neno lake, akitufundisha ni wahusika gani tunapaswa kuunda katika maisha haya ili kututayarisha kwa maisha yajayo. Umeona wahusika wanaotakiwa kuundwa, wanaofanya hivyo, kuandaa watu kwa kujua maisha yajayo.
Sasa maisha yajayo nini? Wasabato wanaelewa kwamba maisha yajayo maana yake wanazungumzia uzima wa milele au mbele ya safari huko wanatarajia kupata nini. Sasa sikiliza, maisha yajayo ya kutokufa. Sasa umeshaona kabisa hii elimu ambayo wanatakiwa wafundishe ni ile inayowafundisha watu kujiandaa na maisha yajayo tena ya kutokufa. Swali, kwenye vitabu vya kawaida unaweza ukapata maisha ya kutokufa? Hauwezi ukapata mpendwa. Wewe uliyesoma utajua tu kwamba huwezi ukapata maisha ya kutokufa kwenye vitabu hivyo ambavyo wengi wanavisema kwamba ndivyo Waadventista wamepewa kufundishia. Hapana, sikiliza, nisikilize mpendwa, hatuna uadui na mtu yeyote. Sikiliza tu ujue kwamba nini ambacho kanisa la Waadventista wa Sabato wanaamini, sio kile wa viongozi wanakisema kwa maneno. Sikiliza maandishi yanachoelekeza, sikiliza anachosema. Imekuwa desturi ya kuinua vitabu na waandishi wasiotoa msingi ufaao wa elimu ya kweli. Umeona? Anasema, je, ni kutoka chanzo gani ambacho waandishi hao walipata hekima yao ambayo sehemu yake kubwa haistahili heshima yetu? Umeona? Hata kama waandishi wanachukuliwa kuwa watu wenye hekima. Umeona? Je, wamechukua masomo yao kutoka kwa mwalimu mkuu zaidi ambaye ulimwengu umewahi kumjua? Umeona maswali haya kwamba wale waandishi, je, wanatoa kwa Mungu? Sikiliza, ikiwa sivyo wameamua kwa makosa. Ikiwa sivyo wameamua kwa makosa, utagundua kwamba sivyo. Kwa hiyo wameamua kwa makosa, kwa sababu elimu ile wanayoifundisha haijatoka kwenye neno la Mungu. Sikiliza, usikilize ya maelezo sio yangu wapendwa, mimi nina nukuu tu. Kama hizi nukuu zingekuwa sauti zingezungumza, lakini ninazitoa tu kwenye maandishi, naziweka kwenye maneno. Kwa hiyo usikilize inachosema. Anasema wale wanaojitayarisha kwa ajili ya makao ya kimbingu wanapaswa kupendekezewa kuifanya Biblia kuwa kitabu chao kikuu cha mafunzo. Umeona hapa mpendwa? Kwa hiyo kumbe wale ambao wanajitayarisha kwa ajili ya makao ya kimbingu, wale wanaotarajia kweli kuishi maisha ya kutokufa, hayo sasa ambayo tumeyasoma mwanzo, anasema wanatakiwa kupendekezewa Biblia ndiyo kuwa kitabu chao kikuu cha kujifunza. Sasa viongozi, nitawauliza tu maswali kwa sababu hapa lazima kweli, kama mna imani ya kweli, tuonyesheni imani ya kweli, kwa sababu waumini wanasoma, sio kwamba waumini hawajui. Waumini wana hivi vitabu na vitabu hivi mnaviuza. Sasa waumini wanasoma kabisa. Roho ya unabii inasema hapa kwamba Biblia ndiyo imependekezwa hiyo elimu kubwa au kitabu cha kujifunza. Swali, huko kwenye mashule mlioanzisha nyinyi, mmeweka elimu kweli hii ambayo Biblia inasema, roho ya unabii inazungumzia? Hebu twende tumuulize nabii, tuone nabii anasemaje, tuone kwamba anakubaliana na nyinyi viongozi au anapingana na nyinyi. Sasa sikiliza hicho hicho kitabu cha Fundamental of Christian Education ukurasa wa 584 aya ya pili, anasema neno la Mungu linapaswa kusimama kama kitabu cha juu kabisa cha kuelimisha katika ulimwengu wetu, na linapaswa kutibiwa kwa kicho cha heshima. Ni kitabu chetu cha mwongozo. Umeona kitabu cha mwongozo? Biblia ndio kitabu cha mwongozo wa elimu ya Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo hata wale kule waliokutwa huko Namtumbo, wale watoto wale, sijui vijana wale ndugu walieleza hiki kitu. Kwa hiyo wao walikuwa na kitabu ambacho kwa imani yao ndicho wameelekezwa. Kwa hiyo imani yao imejengwa kwenye kitabu cha Biblia kama kweli ndicho, yani mwongozo. Mwongozo leo sasa kwenye nani ungesema sijui mtaala na nini, wao mtaala wao ni kwenye Biblia. Haya ni masuala ya imani. Sikiliza, anasema hivi, anasema tutapokea kutoka humo ukweli. Mnaona ukweli wanamopokea ni kwenye Biblia. Tunahitaji kuwasilisha Biblia kama kitabu kikuu cha somo cha kuweka mikononi mwa watoto na vijana wetu ili wamjue Kristo ambaye kumjua sawa ni uzima wa milele. Umeona? Sasa leo huwezi ukasema kwamba mtu atamjua Kristo kwenye elimu ya kidunia. Hapana wapendwa, hata wewe ni shahidi kwamba hivi elimu ya kidunia wewe inakufundisha kumjua Kristo. Sikiliza, anasema hivi, ni kitabu cha kujifunza na watu wa umri wa kati na wale walio na umri mkubwa.
Neno lina ahadi, maonyo, faraja na uhakikisho wa upendo wa Mungu kwa wote wanaomkubali kama mwokozi wao. Umeona? Anasema kisha weka neno takatifu mikononi mwao, wahimize kulichunguza neno, na kwa kufanya hivyo watapata hazina iliyofichwa ya thamani isiyo na kifani kwao katika maisha haya ya sasa na katika kumpokea Kristo kama mkate wa uzima, wanayo ahadi ya uzima wa milele. Umeona? Kwa hiyo hiki kitabu kinaeleza mwongozo wa Waadventista wa Sabato kwenye swala la elimu. Mpendwa, sikiliza hapa, waumini wapendwa, walinzi wa kuta za Sayuni, Mungu ana watu wake. Haiwezekani kweli inakanyagwa eti tumenyamaza kimya, wakati vitabu vyetu vinatukataa yale tunayoyasema mitandaoni bila kuwa na ushahidi. Ushahidi uko wazi wapendwa, ni mtu tu achague mwenyewe kupotea. Sikiliza, anasema hivi ukurasa wa 168 aya ya kwanza kitabu hiki hiki cha Fundamental of Christian Education, anasema Bwana mwenyewe ameonyesha kwamba shule zinapaswa kuanzishwa kati yetu ili ujuzi wa kweli upatikane. Shule zinapaswa kuanzishwa ili watu kueneza ujuzi wa ukweli. Sikiza, hakuna mwalimu katika shule zetu anayepaswa kupendekeza wazo kwamba ili kuwa na nidhamu ifaayo ni muhimu kusoma vitabu vinavyoonyesha hisia za kipagani na kikafiri. Kwa hiyo hamna sehemu kwa Waadventista wa Sabato walitakiwa kufundisha hizi vitabu ambavyo vinaelezea hisia za kipagani. Sijui mara binadamu hakutokana na kuumbwa na Mungu, alitokana na nyani, mara na mambo mengi. Hisia hizo zote zinapandikizwa. Wasabato kwa imani yao, Waadventista wa Sabato hawakuwa wameelekezwa huko. Sasa sikiliza kwa makini wapendwa, hii ni imani. Maana yake ukiingia kwenye imani, kila mtu hasa anakuwa na imani ya kwake ambayo anafahamu, oh, imejengwa wapi. Imani ya Waadventista wa Sabato imejengwa kwenye Biblia. Tutaona vizuri. Sikiliza, sikiliza ukweli. Anasema hawana uwezo wa kuwa waelimishaji kwa upande wao, kwa maana wamejawa na ujanja wa hila wa adui. Utafiti wa kazi ambazo kwa namna yoyote ile zinaonyesha hisia za kikafiri ni kama kushika makaa meusi. Umeona? Kwa hiyo mtu anaenda kuchukua kule elimu ambayo sio Mungu aliyoelekeza, ni kama ameshika makaa meusi. Sikiliza, kwa maana mtu hawezi kuwa bila unajisi akilini, ambaye anafikiri pamoja na mstari wa mashaka. Umeona? Kwa hiyo Mungu anasema hamwezi mkawa kwenye mawazo mawili. Yaani sawa na mtoto mmoja alimuuliza mama yake, mama, mbona sasa tunajifunza Mungu alimuumba mwanadamu, lakini huko nimefika tena shule naambiwa kwamba mbona tena nafundishwa, mwalimu mmoja anatuambia kwamba mwanadamu wa kwanza alitokana na nyani. Mzazi anamwambia tu we kasome hivyo hivyo tu. Mpendwa, hivi kweli hata kama ni wewe unaweza ukasema tu we kasome hivyo hivyo? Hapana. Ifikie tu wapendwa, kwenye masuala ya imani tuyaache tu kwa wanaoamini hivyo, ila we usiyachukulie kama ambavyo uamini, kwa sababu we hujaujua ukweli huo mwenzio anaouamini. Sikiliza, anaendelea kusema hivi, sikiliza, hii ndiyo imani ya Waadventista wa Sabato. Anasema, je, katika kuviendea vyanzo hivyo ili kupata ujuzi, je, hatugeukii theluji ya Lebanoni ili kunywa maji machafu ya bonde hilo? Umeona? Kumbe tunapogeukia kule, anasema tunaenda kunywa nini? Tunaenda kunywa katika theluji ya Lebanoni ambayo anasema ili hatugeukii theluji ya Lebanoni ili kunywa maji machafu ya bonde hilo. Umeona? Sikiliza mpendwa, leo nitatembea tu kwenye nukuu. Mwadventista msabato yeyote anayekataa kwamba hiki sio kitabu cha Waadventista wa Sabato asimame akipinge hadharani kwamba Fundamental of Christian Education sio kitabu cha Wasabato, na vipo vingi tu vimetolewa. Kuna elimu ya Kikristo na chenyewe ni kitabu cha Wasabato. Tutasoma hapa ili tuweze kuondoa huu uongo wapendwa. Hatuwezi uongo hauwezi ukashindwa na ukweli. Ukweli upo unajieleza kabisa wazi. Sikiliza kitabu, tuangalie hapa kwenye kitabu hiki cha elimu ya Kikristo. Katafute, kuna kitabu kinaitwa Christian Education, elimu ya Kikristo, kipo kabisa. Mbona viongozi wa kanisa mnauficha ukweli wapendwa? Msiufiche ukweli, waambieni tu ukweli kwamba watu sisi tumeamua kufata hii elimu ya kidunia, maana mnataka maslahi, kwa sababu mnataka fadhila. Tufikie wapendwa kwenye ukweli, tuseme ukweli.
Kwamba tunataka fadhila, lakini imani yetu haipo huko, imani haipo. Ushahidi nini? Huu hapa tunaosoma. Sikiliza, anasema hivi kwenye kitabu cha elimu ya Kikristo ukurasa wa 103 aya ya 2, anasema wale wanaodai kuwa Wakristo, wanaodai kuamini ukweli na bado wanakunywa kwenye chemchem zilizochafuliwa za ukafiri na kwa kanuni za na mfano kuwavuta wengine kutoka kwenye maji baridi ya theluji ya Lebanoni ni wapumbavu, ingawa wanajidai wenyewe kuwa na hekima. Hiki ni kitabu wapendwa. Kama mtu anageukia huko, roho ya unabii inataja kabisa, mtu kama anageukia anaacha elimu ambayo Mungu amempatia, anaitwa ni mpumbavu, hata kama anadai ana hekima. Hii ni Biblia nani, roho ya unabii inaeleza, kitabu cha elimu ya Kikristo. Msabato, kweli kiongozi, hivi vitabu kweli hatuvioni? Elimu ya Kikristo kweli vitabu hivi hatuvifahamu, hatuvijui wapendwa. Hebu sikiliza, anasema hivi katika kitabu cha The Review and Herald ya Novemba 10 mwaka 1891. Sikiliza ukurasa wa 105. Anasema hivi, sikiliza: waumini wa ukweli kwa wakati huu, waumini wa ukweli kwa wakati huu na Wasabato ni Waadventista wa Sabato wameitwa kuwa waumini wa ukweli wa wakati huu. Sasa sikiliza, anasema wajiepushe na waandishi wanaofundisha ukafiri. Usiruhusu kazi za wenye kutilia shaka zionekane kwenye rafu za maktaba yako ambapo watoto wako wanaweza kuzifikia. Umeona hayo maagizo? Waache wale ambao wameonja neno jema la Mungu na nguvu za ulimwengu ujao, wasichukuliwe tena kuwa ni sifa muhimu ya elimu bora kuwa na ujuzi wa maandishi ya wale wanaokataa uwepo wa Mungu. Umeona? Yaani haya maandishi yasiwekwe kwa watoto ambapo wale ambao hawajui masuala ya Mungu wanakataa uwepo wake. Ndio maana wale vijana wao wakaenda kwenda ili kuwafundisha watoto elimu hii Mungu aliyoelekeza. Kwa hiyo sikiliza vizuri, anasema na kumwaga dharau, umeona, juu ya neno lake takatifu. Umeona, usiwape nafasi mawakala wa shetani, kwani hakuna kitu cha kuthibitisha matendo yao. Kitu safi hakiwezi kutoka katika najisi. Umeona wapendwa? Kwa hiyo wapendwa viongozi, tuweni wapole. Leo nitadili na viongozi tu wa kanisa la Wasabato, Waadventista wa Sabato. Msiseme kwamba msimamo wa kanisa ni huo, hapana. Na kanisa sio mtu mmoja. Haiwezekani mmoja akisema kwamba eti msimamo wetu ni huu. Lazima tuupime kwenye maandishi yetu. Kwa hiyo kama tukiupima kwenye maandishi yetu tukakuta ndivyo mlivyosema, hapo ingejulikana ni ukweli, lakini maandishi ya Waadventista wa Sabato hayajaandika hicho kitu. Ni kauli zinatajwa mdomoni kwa sababu tu ya maslahi na kuogopa kwamba tunatakiwa tuungane na ulimwengu. Tuendelee, utaona tu ukweli wapendwa, hatuwezi kunyamaza kimya, maana tumefikia wakati sasa kweli inakanyagwa kabisa hadharani, na sisi hatuwezi tukanyamaza kimya, maana wengi wanafikiri kwamba, kwa mfano, wengi wanafikiri kwamba eti huwezi kuwa na akili au fahamu eti kwa sababu hujapita labda kwenye shule za kidunia. Hapana, huu ni uongo wapendwa, ni uongo. Kwa nini? Biblia itatueleza kulikuwa na wanafunzi wa Yesu wengi tu ambao hawakusoma, lakini tuone, je, walikuwa na hekima au hawakuwa na hekima? Kitabu cha Matendo 4 mstari wa 13, twende hapo tuone kwamba kuna watumishi wa Mungu tena Petro tunayemsoma kila siku, tuone kwamba Petro, je, alisoma? Na kama hakusoma, je, yeye aliujuaje ukweli? Waligunduaje kwamba alikuwa na ukweli? Sikiliza sasa hapa uone wasomi wa nyakati hizo wa zamani waliwaona hawa watumishi wa Mungu hawakuwa wamesoma, walijuaje hizo kweli? Sikiliza sasa, sikiliza Matendo 4 mstari wa 13. Sikiliza Matendo 4 mstari wa 13, anasema basi walipouona ujasiri, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, Petro na Yohana, na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu. Petro na Yohana hawakuwa na elimu hii ambayo ndio tunaisema kwamba ndio elimu ya kidunia, hawakuwa nayo. Sikiliza, anasema wasio na maarifa, hata hawakuwa na maarifa kwa mitizamo ya wale waliokuwa wamesoma, za hawa viongozi waliokuwa wamesoma. Sikiliza, wakastaajabu, watambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo kumbe wakatambua, wakastaajabu, hawa watu wamepateje? Mbona hawakuwa na elimu, wamepataje kuyajua haya? Kumbe wakagundua walikuwa na Yesu.
Yesu ambaye ni mwalimu wao mkuu. Umeona? Yaani maana yake nini? Ukiwa na Yesu anakupa ufahamu wapendwa. Tuna karama mbalimbali, eh? Kuna karama ambazo Kristo mwenyewe anatoa. Sio kwamba wapendwa, mtu eti asipoenda kule ndipo kwamba hatakuwa na akili. Au wapendwa, mbona hiki kitu kipo wazi? Mbona kuna wengine hawajaenda kule lakini wanaufahamu? Ellen G. White mwenyewe, kwani historia yake aliishia darasa la ngapi? Mbona tunaona kwamba Ellen G. White huyu huyu wa Sabato wanajua, waulize Waadventista wa Sabato, Ellen G. White amesoma mpaka darasa la ngapi? Lakini kati ya waandishi duniani ambaye ameandika vitabu vingi ni Ellen G. White wapendwa. Hili mbona tunalificha? Mbona hatuwawekei watu wazi eh? Wapendwa, kumjua Kristo ni kukaa miguuni pa Kristo, utamjua Kristo. Kwa hiyo isije ikachukuliwa kigezo hicho wapendwa, tukawa tunaondoshwa kwenye ukweli wa thamani. Na wapendwa, hapa nitapakazia wapendwa, kwa sababu hili swala linaonyesha sasa wanaikanyaga kweli wazi na sisi tunyamaze, yaani kwamba imani inakanyagwa na sisi tunanyamaza. Wapendwa, kama tukinyamaza tumekubali kuangamia. Viongozi wetu wanatupotosha, na wapendwa, hatuwezi kukubali kupotoshwa ili hali tuna kweli. Kitabu ni cha Yeremia 23. Yeremia 23, tuone kwamba Yeremia 23 mstari wa kwanza anasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Ole wao wachungaji mnaotawanya kondoo. Mnawaambia tu kwamba ni sawa tu. Hapana, sio sawa wapendwa. Tungewaambia hivi wapendwa, ningewaona sahihi sana. Ningewaambia jamani, yani kwa kweli kimsingi sisi hii elimu sio ndio tulikuwa tumeambiwa na Mungu, ila sisi hii elimu tumeona tuifate serikali tu, ila sio kwamba mseme huo ndio msingi wa imani ya Waadventista wa Sabato. Hapana wapendwa, Mungu ana watu wake. Hata kama leo wangefufuka hapa manabii waliokufa wa zamani wangesimama na msingi huu huu. Kwa hiyo maandiko yapo, hatuwezi tukasema kwamba tuogope. Wapendwa, ni kwa sababu mmeona wale viongozi, naongea na viongozi wa kanisa, naongea na viongozi wa kanisa kwamba mmeona wale wameshikwa kwa sababu kondoo, mchungaji wa kweli anaona kondoo anashikwa, badala asimame atetee ukweli, yeye anakimbia. Kitabu cha Yohana kinajua mlichokifanya. Kitabu cha Yohana, Yohana sura ile ni ya 10. Twende hapo tuangalie kwamba nini ambacho nyinyi mnakifanya ili hali watu wa Mungu wanazidi kuangamia. Yohana 10 mstari wa 12 anasema hivi, Yohana 10:12, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Tayari watu wa Mungu wameshikwa kule. Wachungaji badala mtetee kwamba kwa kweli kimsingi msingi wetu wa haya mambo uko hivi, mnaona tu mkubaliane nayo kwa sababu nyinyi wenyewe msingi wa elimu ya kweli mmeuacha. Hebu sikiliza, anasema 13, yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Nyinyi mnakimbia kwa sababu mbwa mwitu amekuja, mnakimbia kwa sababu mnaogopa kusimama kutetea ukweli wenu wa imani yenu. Wapendwa, Mungu hataruhusu ukweli wake uweze kuchanganywa na uongo. Kwa hiyo mpendwa, ukweli upo wazi. Kanisa la Wasabato lina misingi yake ya swala la elimu. Ikiwa kama wapendwa tunadanganya, watoe kwa maandishi msingi wa imani kweli ya Waadventista wa Sabato kuhusiana na elimu ni upi? Wapendwa, tusifiche hizi kweli. Vitabu mbona tunavyo vingi sana, mbona tuna vitabu vingi sana vinaeleza haya. Kwa nini tuogope kusema ukweli? Wapendwa, ninakusihi mpendwa, toa muda ya tafakari haya. Ukiwa na Kristo, kama kweli umejisalimisha kwa Kristo, Kristo anakufundisha wapendwa. Sio kwamba haya yote, unajua watu wamekuwa na hoja zile, tutazijibu baadaye, tutazijibu kwamba wamekuwa na hoja wewe usipoenda kwani shule ungejuaje kusoma? Kana kwamba yani swala la kusoma mtoto hawezi akafundishwa hata na mtu mwenyewe.
Kwani yule mzee, haya unasema kwamba yeye angejuaje kusoma? Sasa nitakuuliza swali, Petro, Yohana walijuaje kusoma? Walijuaje kusoma? Mbona walijulikana hawana elimu, lakini mbona waliwafundisha na watu wakashangaa, eh? Lakini ukisoma kitabu pia cha Yohana 7, sikiliza Yohana 7 anaposema hapa, hata ikawa katikati ya sikukuu, Yohana 7:14, Yohana 7:14, hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikuwa ya kuingia hekaluni akafundisha. Yesu huyo akafundisha, ili hali Yesu pia hakusoma kwenye zile shule. Sikilizeni wapendwa, wale watu wamesema tunamfata Kristo, tunasubiri ujio wa Kristo. Maana yao kama imani yao ni kwa Kristo, wanamfata Kristo. Maana yake kama wanamfata Kristo, maana yake Kristo ndiye mwalimu wao. Sasa wakikwambia wanafundishwa na Kristo, ambacho wapendwa hatuelewi ni kitu gani? Maana tayari umeshakwisha kusema kila mtu ana imani yake. Sasa swali nao wewe, kwa nini ufati imani yake? Sasa maana na yeye anakwambia hivyo, ikiwa kama wewe unachokiamini unataka mwenzio akiamini, kwa nini na wewe usiamini kile anachokiamini? Kwa hiyo anasema hivi, hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikuwa ya kuingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Wayahudi walimshangaa Yesu. Yesu amekuwa akiwa mtoto mdogo kabisa, anakuwa nao, anakuwa, maana Yesu alikuja hapa ulimwenguni, amekuwa kama mtoto ameendelea, alikuwepo ndio, lakini alivaa mwili akaja kuishi maisha wanadamu wanayoishi. Yesu mwenyewe wanashangaa, anakuwa tu hata asomi, lakini anaendelea mwenyewe tu kujifunza, anajifunza chini ya miguu ya nani? Ya Mungu. Ukiendelea pale anasema mwalimu wake alikuwa ni Mungu. Endelea kusoma utaona kwamba Mungu ndio alikuwa mwalimu wake mkuu. Kwa hiyo hata sasa hivi wapendwa, mjue kabisa Yesu ana wanafunzi wake, na kama ana wanafunzi wake ndio wanamwamini Yesu. Sasa ukisema kwamba kwa mfano wengi wanasema mbona sisi tunamwamini Yesu? Hapana, wewe unamwamini Yesu, lakini unamwamini kinyume na Biblia. Yaani kwa mfano Yesu, Waadventista wa Sabato wanaamini Yesu alikuwa msabato, alisali siku ya Sabato. Sasa swali, wewe ambaye unasema unamwamini Yesu, na wewe je, wewe unasali siku ya Sabato? Hapana. Na wewe utasema kwamba mimi nasali sijui siku gani, na yeye atakwambia mimi siamini hicho, maana Biblia haisemi hivyo. Kwa hiyo sasa kwenye masuala haya wapendwa, tunahitajika kutoa vithibitisho. Imani ya kweli ya Waadventista wa Sabato inafundishwa kupitia maelekezo waliyopatiwa. Viongozi, ninawasihi viongozi wa Kiadventista, viongozi msipotoshe watu, toeni kweli elimu iliyojengwa kwenye vitabu. Shule zetu ndio mmezifanya hivyo kwa sababu mmeamua kugeukia msingi mwingine, lakini hebu leo toeni somo lolote mtandaoni, muonyeshe vitabu vyetu wapi vimewaruhusu kwenda na elimu hiyo. Elimu hiyo haipo kwenye maandishi yetu. Mngekuwa wawazi tu, waambieni waumini na washiriki, waambieni kabisa, jamani, msingi wa elimu yetu sio huu, ila sisi tumeamua kufata dunia. Wapendwa, kwa nini hiki kitabu? Narudia tena, mimi nitawakazia hata yeyote ambaye unataka kuona kwamba sisi labda tunaenda kinyume, tafuta kwanza hiki kitabu. Ukitafuta hiki kitabu ni cha Waadventista wa Sabato, kakitafuta ukinunue. Ukikinunua ndio utajua kwamba msingi wao imeandikwa kabisa wapendwa. Hebu nirudie vizuri. Fundamentals of Christian Education, misingi ya elimu ya Kikristo. Humo ndio utapata misingi. Wapendwa, hiki kitabu ukikisoma sidhani kama tena utaenda huko, na wala nisikufiche huu, tusifiche ukweli, tusiufiche, wala hutaenda huko, na sio kwamba hautakuwa na akili. Wale watu sio kwamba kule hawana akili, hapana, wana ufahamu walichoamua kukichagua. Ndiyo maana narudia tena, haya mambo wapendwa, tusiyachanganye. Imani na masuala ya serikali ukiyachanganya, tatizo tu litakuwepo, kwa sababu imani na serikali, dini ya mtu na serikali haviendani. Nukuu ambayo nitakupa sasa, nini kinachoenda kutokea. Waadventista wa Sabato wana kitabu kinaitwa Pambano Kuu. Waulize wote, hata hao viongozi kawaulize, wana kitabu kinachoitwa Pambano Kuu? Ndio, watakwambia.
Kachukue kitabu cha Pambano Kuu, muulize hata pasta yote. Je, yani wewe usimuulize nukuu, muulize kwanza, mna kitabu cha Pambano Kuu? Atakwambia ndio. Je, mnaamini ni cha Mungu? Mnaamini kwamba kinasema ukweli? Watakwambia ndio. Sasa mwambie chukua Pambano Kuu ukurasa wa 608, kinaeleza hawa watu wapo watakaotusaliti, na mimi najua tu kwamba hata sasa hivi haya ninayoyasema, kwa asiyetulia akaona aangalie ukweli, mwisho atakimbilia kupinga. Najua watakaopinga ni wale ambao hawatakaa na kufikiria na kuona yaliyosemwa ni kweli, lakini mwenye akili timamu lazima hebu tuyasome tuone hivi ni kweli. Huyu wapendwa atafanikiwa. Yeyote anayetafuta kufahamu, kukaa na kutulia na kumuomba Mungu atamsaidia. Kitabu hicho kinasema hivi katika ukurasa wa 108 cha Kiingereza, anasema hivi: kwa kadiri tufani karibiavyo, kundi kubwa la watu ambao wamejidai kuamini ujumbe wa malaika watatu. Ukizungumzia ujumbe wa malaika watatu wa Sabato, wanauamini Waadventista wa Sabato. Leo muulize mtu wa Jumapili kama atakwambia ujumbe wa malaika watatu, hatakwambia, maana hawaujui. Kwa hiyo mkitaka ukweli, ulizeni, waulizeni wale wanaoamini ukweli. Sasa sikiliza, hili kundi ambalo limo kwa Wasabato, kuna kundi hili anasema ambao wamejidai kuamini ujumbe wa malaika watatu. Yaani kuna watu wamejiingiza kwa Wasabato ambao wanajidai na wenyewe ni Wasabato. Sikiliza, lakini hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kutii ukweli. Hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kutii ukweli, yaani maana yake hawaikubali kweli yote, kama masuala ya elimu hawayakubali wengine. Ndio kama hivyo tunavyoona. Sikiliza, watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani. Watauacha msimamo wao, watajiunga na askari wa upinzani. Sasa hawa watauacha msimamo wao, wanajiunga na askari wa upinzani, maana yake watajiunga hata kama ni na serikali. Sikiliza, watafanyaje? Sikiliza, sio maneno yangu, hiki ni kitabu, kasome tu, kinasema hivyo. Kwa kujiunga na ulimwengu na kuchukua roho yake. Sikiliza, unaposema kwa kujiunga na ulimwengu na kuchukua roho yake, maana yake hata elimu na mambo mengine wameyachukua huko, sio mimi. Soma hapa, anasema hivi, wanafikia hatua ya kuyaona mambo karibu katika nuru inayofanana. Wanafikia kuyaona mambo katika hali au nuru inayofanana, na ndio maana Lekundayo kiongozi ametamka kabisa kwamba huu ndio msimamo wetu na hii ndio elimu na ni haki ya mtoto. Wapendwa, wapi imeandikwa kwenye Biblia na roho ya unabii hivyo? Vithibitisho hivyo wapendwa, tusipovitoa hatutawaamsha watu kufata kile ambacho kinasemwa bila maandiko. Sikiliza, anasema watafikia hatua kuona nuru karibu inafanana na kweli. Sasa hivi wanaona kwamba, wanafikiri kwamba shule zile za kidunia na shule zetu tulizotakiwa kuandaa zinafanana, yaani wao ndo wanawaza hivyo, hazifanani. Sikiliza, anasema hivi, na hivyo wakati jaribu linapoletwa wanakuwa wamejiandaa kuchagua kilicho rahisi. Hao watachagua kilicho rahisi, kama sasa hivi watachagua kuungana na serikali kuwatesa watu wa Mungu. Sikiliza hapa, sikiliza usome hapa vizuri. Anasema upande unaopendwa na watu wengi, watu wenye kalama na wenye ushawishi mzuri ambao hapo zamani walifurahia katika ukweli, wanatumia uwezo wao kudanganya na kupotosha watu. Wanageuka kuwa maadui wakali wa ndugu zao wa zamani. Wakati watunza Sabato wanapoletwa mbele ya mahakama kujibu kwa ajili ya imani yao, waasi hawa ambao ni mawakala hodari wa shetani watawatafsiri vibaya na kuwashtaki, na kwa njia ya habari za uongo na masingizio huwachochea watawala dhidi yao. Umeona? Kwa hiyo kuna waasi hawa ambao wamo ndani ya kanisa ambao sasa nikuulize swali, waasi wamo ndani ya kanisa. Swali, kesho si ndio anaweza kuchaguliwa kuwa kiongozi? Kwa sababu ukisema tu kuna makundi mawili, kwa hiyo kesho kiongozi si atachaguliwa kundi la waasi? Haya, huyo kiongozi akichaguliwa, nini kinachoendelea? Ndicho kinachoendelea hiki, kwamba mwisho wa siku Waadventista watashikwa, wataenda kuwasema vibaya kwa viongozi kwa watawala. Nukuu hii tumesoma wapendwa, sio yangu. Kitabu hiki ni Pambano Kuu, ni kitabu cha Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, napenda nikupatie neno la faraja kwamba tunaishi wakati wa mwisho, na sasa adui ameamua kujidhihirisha wazi, na Viongozi wengi wamekataa kusimamia msimamo huu wa kutangaza ukweli. Hilo sio kificho, kwa sababu kama ingekuwa ni kweli, wapendwa, wangesimama na kutetea ukweli, lakini sasa hivi wote wanaungana kabisa na serikali. Kumbuka wapendwa, dini na serikali vikiungana vinatengeneza kitu kimoja kinaitwa sanamu ya mnyama ambayo ipo kwenye nini? Kwenye Ufunuo 13. Kwa hiyo ukiona kuna viongozi wanataka kuunganisha, sio tu wanataka, ni wameunganisha hivyo, wanataka kufanya kwamba Waadventista wa Sabato wanakubaliana au wanaendana kama dunia inavyosema. Hapana, huo ni uongo kwa mujibu wa maandiko matakatifu mpendwa. Na sasa hivi sasa tumeingia katika kipindi ambacho ni cha Jiponye Nafsi Yako. Ninatoa hili somo wapendwa, kwa sababu najua kuna waumini wengi ambao ni wafuasi wa ukweli wa leo, ni wafuasi wa huu jumbe ambao wanaumia, wanashangaa tena inakuwaje, mbona elimu yetu inaharibiwa hivi? Wapendwa, nikutie moyo, sasa hivi ni wakati wa kuamka. Adui tayari kaishapanda mbegu kupitia uongozi. Adui amepanda mbegu hivyo, na kila kiongozi anatetea, wanatetea hivyo kwa sababu ya wanataka pesa tu, sio mambo ya kuficha haya mpendwa. Hatuna chuki na mtu yeyote, hatuna chuki na uongozi wowote, hatuna chuki na kiongozi yeyote wa serikali. Tupo tu kufunua ukweli wapendwa, ambao unakanyagwa mbele ya macho yetu wapendwa, na sisi hatuwezi kunyamaza kimya. Tutausema ukweli kama ulivyoandikwa. Vitabu vya Waadventista wa Sabato vina nuru ya kweli. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, asante kwa kusikiliza. Tukipata nafasi tutazungumzia pia kuhusiana hasa kwamba je, serikali, tukipata nafasi, ikiwa kama hii video itapata majawabu kwamba huo ushahidi tunaotoa je ni wa uongo, kanisa aliuamini hivyo? Sasa tukipata nafasi, kama majibu yakiwepo tena, tutaleta ushahidi mwingine kuona kwamba kile watu wanachokiamini wanatakiwa waache wanavyoamini. Mbona watu wanaamini kule, wanaamini kuabudu ng'ombe, wanaamini kuabudu sijui nini, mbona wanaendelea na ibada zao? Hawa tu kwamba kwa sababu wao wamesema sisi mfumo wa elimu huu hatuendani nao, wana makosa gani wakati ni imani yao? Wapendwa, hapo narudia tena wapendwa, ni kweli unaweza ikawa wewe umeona kwamba ni msaada, lakini mwenzio akaona sio msaada. Ndio maana nimekupa mfano rahisi. Wewe unataka kumsaidia mtu pesa, au unakuja unampa labda nani, shika hiyo 10,000. Yule akwambia mimi sihitaji. Huwezi ukampiga eti ukamlazimisha na kupiga, chukua hiyo 10,000. Hamna. Mtu kama amekataa unamwacha, ni imani yake. Wapendwa, tuweni wapole, tuweni wapole wapendwa, tutajikuta tunafanya kazi ya adui. Na wengi wapendwa, kwa sababu hawasomi, wengi hawasomi, waumini wengi hawavitafakari vitu, sio tu kusoma, hawasikilizi. Na wengi wanachukulia vitu vidogo vidogo tu, wanahisi kwamba eti labda elimu ya kisabato ingekuwepo watu wasingejua kusoma. Hapana, wangejua kusoma, kwani shule za manabii kwenye hiki kitabu kasome shule za manabii zilikuwaje? Mbona ni kikubwa wapendwa, siwezi ukimaliza saa hizi, lakini tutakuwa tunachukua vitu muhimu kutokana na kupinga hoja hizi zinazoelezwa na viongozi ambao wamekataa kwenda sawasawa na Mungu alivyoelekeza. Basi mpendwa, ubarikiwe unapopata tafakari fupi hii na kufanyia uchunguzi wa kutosha ili uweze kuchagua ukweli kwamba Mungu anaelekeza kitu gani. Basi Bwana wabariki, Bwana aendelee kuwasaidia. Naombea viongozi hawa wajue ukweli ni upi na wawafundishe watu, wasinyamaze kimya kwa sababu wanaona mambo yatakuwa mabaya. Wapendwa, na uongo ni mbaya. Hapa wengi wanaogopa kwa sababu wakisema ukweli watafukuzwa kazi, viongozi hawa watafukuzwa kazi, serikali hizi zitawaona kwamba nyie hamfai. Viongozi wanaogopa kwa sababu watafutiliwa huko mbali. Wapendwa, tukiogopa hayo mateso, tunaogopa Yesu asije tena, maana Yesu kitakachomleta duniani ni dhiki ya watu wa Mungu kuingia katika haya mateso, kutamfanya aje tu kuwakomboa watu wake.
Wapendwa, kwa tafsiri nyingine, kama tunaogopa mateso ili tuendane na dunia, ni sawa na kusema kwamba Yesu abakie huko mbali aliko, asije. Yaani tunauchelewesha ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Wapendwa, Mungu akupe tafakari ya pekee kuliona hilo. Simamia ukweli kwa gharama yoyote, hata kama wapendwa utaangamia sawa tu, lakini bora kujua ukweli na kusimamia. Na tukipata nafasi tena, basi tutawaeleza watu nini sasa maana ya hivi vitu, maana hawavijui wengi, hawavijui wapendwa. Mungu awabariki. Tupo wengi, wapo wengi wanaoamini kama wale wapendwa. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba ni wale wapendwa tu. Ni ajenda tu zimesukwa, ni ajenda tu zimesukwa. Lakini wapendwa, simama imara. Wengi sasa hivi wana hofu, wana hofu, tuna hofu wapendwa. Ukiwa na hofu tutaangamia. Ni heri tuangamie kwa ajili ya Kristo kuliko kuangamia unaenda kupotea. Itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote afu ukapata hasara ya nafsi yako? Haitakufaidia kitu mpendwa. Basi barikiwa kwa namna ya pekee, endelea kusubscribe na kushare, lakini endelea kubarikiwa zaidi, mpatie na mwenzio ili aweze kupata ujumbe kama huu, aweze kuamshwa. Basi mbarikiwe sana Waadventista wa Sabato wote mnaotangaza ujumbe wa leo wa kuandaa watu kwa ujio wa mara ya pili. Basi niwaalike tuweze kuomba ili tuweze kufunga kipindi hiki. Unaweza ukaishusha chini kidogo, igandisha kidogo, ikishuka chini vipi? Tuombe. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu umeweza kuwa pamoja nasi, umeweza kutufunulia kweli yako ambayo umeitoa kupitia neno lako na kupitia roho ya unabii, kupitia Ellen G. White alivyoelekeza kuhusiana na masuala ya elimu. Bwana, viongozi wetu tunawaweka mikononi mwako, wametoa msimamo ambao sio msimamo kabisa ambacho Biblia na roho ya unabii ikifundisha tokea zama hizo. Bwana, tunakusii uweze kuwasamehe viongozi hawa. Wengi wamefata tu mkumbo, lakini ukweli halisi wameuacha. Bwana, hivyo tunakusii endelea kuwasamehe kwa namna ya pekee, wasaidie siku moja waweze kusimamia ukweli. Kazi hizi za duniani hazitaweza kuwafanya waweze kufika mbinguni. Wasaidie wasimamie ukweli hata kama watapoteza hizi kazi za duniani. Bwana, ninawaombea pia, maana najua wapo wachungaji wanatamani kusimamia ukweli, lakini wanasitasita. Wapo kabisa wanaguswa, lakini wanasitasita kusema ukweli. Bwana, naomba uwasaidie wasisitesite. Ni muda wa kufanya maamuzi, muda wa kukaa kimya umekwisha, maana tumekaribia nyumbani. Dalili zote zinaonyesha tumekaribia nyumbani. Asante kwa sababu utawasaidia pia hata waumini ambao wamekuwa wengi wakipofushwa, wajui kweli hizi, wanaambiwa tu waende mbali, wawe kama watu wasio na elimu, watu wenye pesa duniani. Hiyo sio injili ambayo umetupatia Bwana. Saidie waendelee kujua ukweli na kuweza kutafakari zaidi, lakini pia tusaidie na sisi ili tuendelee kuishi ukweli ambao tunautangaza, ili tuendelee kuandaa watu na kujiandaa pia kwa ajili ya ujio wa Yesu ulio karibu. Wapendwa hao ambao wamekutwa na tatizo hili tunaweka mikononi mwako Bwana, wasaidie kwa namna ya pekee, kawapatie uwezo, nguvu na neema yako ikazidi kwao, ili waweze kushuhudia ukweli wako kokote wanakoenda. Bwana, tunawaweka mikononi mwako pia viongozi wa kiserikali ambao hawajafahamu vizuri imani na msingi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, hivyo wanakuwa wanayumbishwa na hawa viongozi wetu ambao hawaujui msingi wa kweli, na sio kwamba hawaujui, ila wamenyamaza tu kimya, hawataki kufunua ukweli. Tupatie neema ya pekee, hata sisi tukipata nafasi basi Bwana tutakushukuru tu, twende tukaushuhudie ukweli. Bwana tusaidie, tupatie nguvu na uwezo ili tukayaseme yote chini ya utukufu wako. Asante kwa sababu tunaamini kuwa yote utayatenda kupitia Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina.